Unajua kwamba mafanikio yako yanafungwa kwa njia moja tu. Kama unavyohitaji kuwekeza kwa akili yako na ufahamu wako, ndivyo unavyohitaji kuwekeza kwenye afya yako. Leo nitakuonyesha kwa nini kujali afya yako si tu jambo la kawaida, bali ni msingi wa mafanikio yako. Hivyo tuanze. Hebu jiulize, una afya nzuri? Kwa sababu bila hiyo mafanikio yako ni ndoto tu. Afya ni nguvu. Bila ya afya bora ni vigumu kufikia malengo yako. Imagine unapojaribu kufikia malengo yako ya kifedha au kuwa kiongozi bora, lakini mwili wako unakataa kufanya kazi. Mazingira ya mafanikio yanaanzishwa na nguvu ya afya yako, kwa sababu mwili ni chombo chenye nguvu kinachoweza kufanikisha kila kitu kama tu utachukua muda wa kuuthamini. Fikiria pia mtu ambaye anakosa afya. Fikiria mtu ambaye anakosa afya ya mwili ni kama dereva ambaye hana gari lenye mafuta. Hawezi kwenda umbali kwa kuwa hana nguvu za mwili zinazoendana na malengo yake. Kujali afya yako ni kuwekeza kwenye uwezo wako wa kufanya kazi kwa ufanisi, kufikiria kwa kina na kuwa na nishati ya kukutana na changamoto yoyote inapotokea. Afya nzuri pia inaathiri akili yako. Utafiti unaonyesha kwamba watu wenye afya bora wana uwezo mzuri wa kukabiliana na stress, kubaki na umakini na kufanya maamuzi bora. Hii ndio sababu ya pili kwa nini afya yako ni muhimu kwa mafanikio yako. Hii ni silaha pekee katika dunia ya ushindani. Mtu mwenye afya bora ana akili inayosafishwa na mazoezi ya kimwili na kiakili. Sasa unajiuliza, je, naweza kufanya nini leo ili kuboresha afya yangu na kuona matokeo kwenye mafanikio yangu? Hapa kuna hatua tatu rahisi. Moja, mazoezi ya kila siku. Anza na dakika 30 za mazoezi kila siku. Hakikisha unachukua muda wa kutembea, kukimbia au kufanya mazoezi ya nguvu. Hii itaongeza nguvu yako na kuboresha mudi yako. Pili, lishe bora. Lishe yako ni muhimu sana. Kula vyakula vya asili, matunda na mboga mboga za majani. Usikubali kupuuza umuhimu wa kula chakula kinachojenga mwili wako. Tatu, pumzika. Usisahau kupumzika. Ndiyo, usiku mzuri wa usingizi ni muhimu ili kuendeleza mafanikio yako. Acha simu yako pembeni na kisha unapata muda wa kutosha wa kulala na kupata usingizi wa kutosha, kwa kuwa tayari kwa siku ambayo inayofuata. Kwa kumalizia, mafanikio yako yako mikononi mwako. Kujali afya yako ni uwekezaji wa muda mrefu utakupeleka mbali zaidi kuliko unavyofikiria. Kumbuka, afya yako ni nguzo kuu ya mafanikio yako. Ikiwa unataka kuwa na nguvu, kuwa na akili makini na kufikia malengo yako, lazima uanzishe safari ya kuwa na afya bora sasa. Ni wakati wa kuwekeza kwenye afya yako na kutimiza malengo yako. Karibu kwenye safari ya mafanikio, rafiki. Usikate tamaa, kuna siri kubwa sana hapa.